Anajiuliza, okay, Mboneke, mbona jezi hujavaa kama mabosi zako? Niseme nimekuja na vazi la kupaa, lakini pia nikiwa kama CEO wa TAG, lakini pia CEO wa naitwa Apostle Mboneke hivi soon. Lakini si ambacho kimenileta hapa sio hicho mambo ya dini, lakini acha tu niwasalimie na hii hapa ni kwa ajili vazi hili la kupaa. Kwa hiyo utakapokuwa unapaa kama umekosa sehemu ya kushika ndo unashika huko. Ndo unashika hivi ndo unapaa. Okay. Shalom shalom. Waandishi wa habari shalom shalom. Tutakula jamani, sawa eh? Asalamu alaikum. Okay, kabla sijafika mbali niseme my brother Chuku usijali, sawa? Ndo kwa mara kwanza utashuhudia timu yako inashinda. Mwamnyeto Foundation, usijali. Tuko pamoja na tutashinda, tunachukua ubingwa, sawa? Usijali. Na kama jina lako japo nasema imeponea chukuchuku lakini kwa mwaka jana, lakini saizi imekwisha. Okay, sio ambacho kimenileta hapa. Okay, niseme series inaendelea ya Mwamnyeto Foundation kwa ajili ya tamasha hili hapa. Tulianza mikoa mbalimbali, tulianza mimi tulienda Morogoro, tulienda Tanga, tulienda Mbeya, tukaenda Dodoma, lakini raundi hii hapa wamempigia sana magoti captain. Wakasema tunaomba turudishie tena Tanga, tunaomba. Kwa sababu raundi hii tuipanga twende Mwanza. Umeona, lakini wakasema tunaomba turudishie wapi? Turudishie nini? Hapa hapa Tanga. Kwa hiyo captain akasema okay, kwa kuwa mimi ni kitovu kipo hapo, kitovu changu kimezikwa Tanga. Unajua anaweza akawabishia afu kile kitovu akakichukua akafanyia kitu kingine. Kwa hiyo naye akasema sawa. Okay, raundi hii niseme wana Tanga, MC Mboneke chezaji la UEFA na kuja Tanga pale Mkwakwani. Vitu vyangu vinajieleza. Kwa hiyo niseme tujitokeze sana kwa wingi sana Tanga pale, lakini natamani Tanga ndazunguka. Hiyo hapo siku kuanzia tarehe 13 na tarehe 14 ndazunguka Tanga yote niijue. Kwa hiyo mashabiki zangu MC Mboneke, lakini mashabiki wa wachezaji mbalimbali wa ligi kuu NBC watakuwepo wale pale, wachezaji pendwa ambao wewe unawish kuwaona, wakiwepo my brother Bakari Nondo Mwamnyeto, Gift Mauya na wengine na wasemaji chupu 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 yani. Kwa hiyo niseme tujitokeze kwa wingi, lakini lengo kubwa ni nini? Lengo kubwa ni kwamba tunatoa hivi hapa kwa jamii. Wanasema kwa Kiingereza give back nini boss? Give. Nipatia? Asante. Okay, lengo kubwa sisi hapa tunafanya hapa matamasha ni kwa ajili ya kusapoti jamii ambao jamii yenye matatizo mbalimbali. Viongozi wamesema hapa, lakini unajua kwa nini? Unajua siku ile Dodoma mkwenda na mimi Milembe. Nilikimbia. Eti Mboneke twende hospitali ya Mirembe. Na DM alinitumia, mbona hujaungana na wenzako? Unakuja lini?
Usingerudi.
Yeah, niseme tu jamani mashabiki wote, niseme mkoa, niseme sasa hiyo tarehe 15 Tanga yote inasimama kwa shughuli moja kwa ajili ya hiyo hapo bonge moja la mechi ambalo sasa itahusisha Mwamnyeto timu Mwamnyeto pamoja na timu ambayo elekezi. Viongozi sijui kuna namna tutaitangaza timu elekezi ambayo itacheza na sisi. Naombeni please please. Jezi winga teleza asiguse mtu, jezi namba 7 asiguse mtu, na labda ni washauri tu viongozi. Mimi nikishika mpira na spidi kama Kasongo, lakini nateleza kama chatu, si winga teleza bosi. Kwa hiyo niseme mimi hapo ni hayo tu. Wanatanga wote jamani, tujitokeze pale uwanja Mkwakwani mapema kabisa. Lakini kumbuka kama kutakuwa na kiingilio kitatangazwa, niseme hiyo hapo pesa yako itaenda moja kwa moja kugusa jamii. Tujitokeze, niseme hivyo. Na niwage na Yohana 3 mstari wa 16 unasema, sijaushika vizuri. Okay, asante. Hata sijui nasemaje. Aya. Hata Yesu alisema nipe maji ninywe. Okay, kidogo.
Ile mechi ianze majira ya jioni. Lakini kuanzia saa 10 kamili jioni mageti yatakuwa wazi kwa kiingilio chao cha shilingi 2000 tu. Shilingi 2000 tu, moja kwa moja ile 2000 sasa itakwenda kugusa jamii yao ambayo wao kimsingi wanatokea. Na mwisho wa siku watakuwa wamekisaidia kituo, watakuwa wameisaidia foundation, lakini most of the best Watakuwa wamemsaidia mtoto wao Bakari Mwamnyeto. Asanteni sana.